Oh, nah. Oh, yeah. Nah. Listen again.
Yo wanangu wa Songwe, nipo Voa FM, naenda kuitambulisha leo ngoma yangu mpya, kaeni mkao.
Sina pressure, moyo wangu mie umelizia kwa nawe, tunapendana. Nifanye nwe msukure, hata nikifa sawa mimi kuzikwa na wewe, tunaendana. Oh.
Tumeweza kumsikiliza Dogo Shuku, pia track imeweza kupikwa na Kiz, lakini pia nilikwambia nitakuwepo na mmoja msanii pia ambaye anafanya poa sana nyanda hizi hapa za juu kusini, ashafanya mabalaa mengi sana pia sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama midundo ya nyumbani hapa kwa hewa, nami naitwa Himid Nangi Midisho Midenga Imidabirika Makawa, niko na mwanetu ataweza kujitambulisha mwenyewe alafu ataweza kubariki biti kidogo, asianze kinyonge sana. Oi mwanangu, hebu fanya kujitambulisha alafu uweze kubariki biti hapo.
Yes. Okay.
Yeah. Sina pressure, moyo wangu mie umelizia kwa nawe, tunapendana. Oh, wenifanye nwe msukure, hata nikifa sawa mi wa kuzikwa na wewe, tunapendana. Oh, yeah. Yalopita ni machungu, sasa mambo sawa, pengine sioni. Naomba ukapewa sa stresi za nini? Yako mizigo nipo radhi yote kuibeba. Oh yeah. Iwe ni kifo sikuachi, baby nitakupenda. Watabiri wa hali ya hewa wametabiri, mfano penzi letu hakuna, wanisitiri hata nikikosa wajua, na kuahidi, baby you know my way, my way, you know my way, my way, baby you know my way, my way, you know my way, my way.
E bwana wanangu, kwa majina naitwa Lizytone, ni msanii toka Songwe. Jana leo niko live hapa Voa FM. So kaa mkao, kaa mkao, usibadili mkao, ndo tunaanza hivi.
Bwana noma sana. Msikilizaji, umeweza kusikiliza hiyo hicho alichokifanya ama kilichofanyika sasa hivi sio ngoma hiyo hapo msikilizaji, ni sauti moja kwa moja umeweza kuisikiliza akiwa na perform live kabisa. Oi, unafanya wapi mwanangu mazoezi ama ni umebarikiwa tu?
Ya, hiyo tumebarikiwa kipaji.
Na hapo hujafanya tizi?
Yes.
Bwana nakubali sana. Wewe mbaya, na unaweza ukatuambia unawakilisha wapi kwa mara ya kwanza ambaye ameweza kukusikiliza time hapo? Unaweza ukatuambia Lizytone ni kutokea wapi, anafanya muziki gani, lakini pia nini ambacho hasa kimeweza kumleta kupitia 103.7 FM Radio.
Ya, mimi naitwa Lizytone, ni msanii naishi Tunduma, Songwe. Ya, pia leo nimekuja nimewaletea ngoma yangu mpya iendayo kwa jina la My Way, nimekuja kuitambulisha hapa. Pia kuna mengine mengi ambayo tutayazungumzia. Kwa hiyo tunaomba mkae mkao hapo kwa ajili ya kupata vitu vizuri, kusikiliza mziki mzuri. Yes.
Yes bwana, kabla tujaenda kwenye track, unaweza kutuambia sasa muziki wa Songwe binafsi unauonaje na vikwazo ni vipi ambavyo wasanii wengi wanakutana navyo ambavyo vinafanana?
Naweza nikasema mziki wa Songwe, mimi kwa mziki wa Songwe naweza nikasema siangalii hapa.
Yeah.
Siangalii hapa. Macho yangu yanaangalia mbali sana. Maanake nikiwa natazama hapa ni nyumbani, mimi najua hapa nyumbani tayari mazingira nishaua.
Yeah.
Nishaua.
Hamna kukutisha.
Hakuna.
Oye.
Yes.
Lakini pia okay, anyway, wasanii ambao wanajitafuta, najua wewe unajitafuta lakini upo level za juu katika kujitafuta.
Sure.
Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo sana sana katika utafutaji wenu?
Da, katika utafutaji kuna mambo mengi, niseme kwa asilimia kubwa kwa sisi wasanii ambao tupo bado tunaendelea kujitafuta, ni kwenye masuala ya watu ambao kuna muda tunafanya nao kazi, kuna muda wanatufilisha wenyewe. Yeah. Lakini yote na yote ni kwamba kwa siku zinavyozidi kwenda hakuna kitu kinachoharibika, mambo yanazidi kwenda. Changamoto ndogo ndogo hizi tunaziepuka.
Na unadili sana na Bongo Flava, hip hop ama R&B kama hivi?
Yeah, mimi napiga R&B mziki wote, yani mimi R&B la sehemu nilio base ni R&B, Afropop, hivyo zuku kama humo mimi naua mtu.
Yeah. Turudi katika pointi yako ya kwanza kwenye R&B.
Yes.
Ben Pol yu hapa, Juma Jux yu hapa, Ramadi yu hapa, Steve R&B yu hapa. Keti yako kwa nani? Na Ariston pia yuko hapa.
Ya, naweza nikazungumza yani
Au wewe tukutoe, au wengine unampa nani nafasi ya kwanza baada ya wewe?
ya baada ya mimi, yani mimi nikitoka hapo mtu kuna mmoja hujamtaja.
Yeah. Najua tu utajipa namba moja. Nani Ibra ama Ibra Nation jamaa.
Ibrahim yes. No, huyo ndo mtu ambaye mimi namu appreciate sana. Namu appreciate sana, namkubali sana brother.
Kwa Ben Pol unamweka nje, Jux nje, Ramadi nje, Ibra Nation.
Ana wote nje, wote nje.
Ngoma gani sana Ibra Nation ama ndo inaitwa nini ile?
Ngoma inaitwa Nieleze, ile ngoma shanipigia sana. Yeah.
Nieleze.
Ni moja wapo ngoma ambayo mimi ilikuwa inanipa ma feeling fulani hivi, yani inanihamisha. Yes.
Okay, jamaa Lizytone amesema kwamba yeye msanii wake nambari 1 wa R&B anaenda ama kete anaitupa kwa Ibra Nation. Ushawahi kutamani pengine kufanya naye kazi ama ushawahi kujaribu kumtafuta na vitu kama hivyo pia?
Blessa nishaiongea naye pia, ni swala la muda tu. Hiyo project zipo ambazo tayari tushaanza kuandaa.
Oye.
Yeah, sure.
Lakini pia kibongo bongo Lizytone, wasanii tumeona wengi wakali wakubwa, pengine yupi ambaye unataraji kufanya naye collab, mzee wangu, kama ni bongo kama ni nje pia, ama tuanzie bongo, kuna msanii yote ambaye unatamani kufanya naye collab? Kama hayupo ama kama yupo ni nani? Lakini pia kiafrika Afrika yupi ambaye pengine una project naye mpaka sasa hivi?
Kwa kibongo hakuna msanii ambaye nimefanya naye project, ila mpaka sasa kuna project ambayo iko tayari nimefanya na Joeboy, msanii toka Nigeria.
Oye.
Yeah, hiyo project iko tayari, ni swala la muda tu hapa tunasubiria mambo tuweke mikakati fresh ili tuachie hilo swala.
Bwana hongera sana. Lizytone nakwambia amekwisha fanya track na Joeboy kutoka Nigeria. Ilikuwaje mpaka ukampata mzee wangu ama ilikuwa katika mazingira gani?
Da, ni katika zile tagi tagi nini, umemtagi mtu nini mazingira akaelewa kuna project ambayo mimi nilikuwa na nani nataka niitoe. So nikawa nimemwambia blaza vipi mazingira, nikawa nimemtagi, yule blaza nimemsumbua sana kwa muda mrefu, nimemcheck sana. So alikuja akaelewa kuna kapela moja nilikuwa nimepita. Kwa katika kumtagi akawa amecheki mazingira, mimi nikamuomba bro kwamba tunaweza tukafanya kitu. Nikawa nimeongea naye, ila ni nguvu iliyotumika pia, sio hivi hivi tu.
Oye.
Yeah, kuna nguvu kubwa.
Unamaanisha nini kusema nguvu mzee wangu?
Nguvu ya dola, nguvu ya pesa.
Oye.
Yes.
Msikilizaji, umekwisha msikiliza Lizytone moja kwa moja, unasikia kupitia 103.7 FM Radio. Unaweza kuendelea kutuma swali lako kama unalo kupitia nambari zetu ambazo ni 06 57929281. Sasa una kipi cha kuambia pia Watanzania ambao wanasikiliza show time hapa, mwingine mara ya kwanza kumsikiliza Lizytone na vitu kama hivyo pia. Na kumbuka kwamba una collab kubwa inakuja na Joeboy. Umeandaa vipi mazingira ya kuweza kuachia hiyo track?
Hii kazi mimi nadhani tu mwezi wa 12 nadhani kazi itakuwa ishawafikia Watanzania. Maana ni project ambayo nataka ni ifanye, nataka nitengeneze promo, kazi iende, afu pia watu wajue ni kipi kinafanyika, kwa sababu mziki wetu wa Bongo tunafanya kimazoea sana, hatujiamini. Ila pia mtu unapokuwa unajiamini, kwa wasanii wenzangu wa Songwe, unapokuwa unajiamini inatakiwa unajitoa kweli, usifatefate mtu tu, usimfatefate tu mtu kwamba mazingira au labda sasa naomba nisaidie. Watu siku hizi hamna hiyo.
Yeah.
Ni kujizila wewe kama wewe tu. Kwa hiyo nadhani hiyo ngoma ni ngoma ambayo nadhani kwa mashabiki nadhani mtaelewa soon tu.
Hapo cha kufanya ni kuendelea kupita katika kurasa za lizytone. Unaweza kutuambia zinapatikanaje ama unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo pia, ili waweze kuwa kwanza kabisa kupata hiyo track ukiwa na Joeboy.
Ya, mi ngoma ni mitandao yote, ukiingia Audiomack, Boomplay, Spotify, Amazon, kuko na YouTube, vitu kama hivyo hapo. Mdundo ukiingia ngoma unazikuta, andika lizytone pale utapata notification zangu zote. Pia kwa YouTube, kwa wale ambao watakuwa tayari kuendelea kusubiri mziki mzuri, itakuwa poa sana kama ukienda ukisubscribe my channel YouTube, hapo utakumetisha. Unapata taarifa zangu kwa wakati.
Oh yeah.
Yeah, yes.
Lakini pia unaniruhusu tuweze kusikiza track ya kwanza ambayo umeileta sasa hivi kupitia 103.7 ama muda bado bado.
Yes, wagusie kwanza watu wasikilize.
Hebu fanya kuintroduce wewe mwenyewe.
Sina pressure, moyo wangu mie umelizia kwa nawe, tunapendana. Oh, oh. Yeah.
Oh yeah. Lizytone ngoma inaitwa My Way, unaweza kusikiliza moja kwa moja kupitia hapa hapa 103.7. Niko naye ndani ya mjengo pia. Nami naitwa Himid kama kawa. Hapa tunarudi pia. Kama una swali fanya kuendelea kuuliza kupitia nambari za studio.
Ona, oh,
Listen again, yeah. God this.
Sina pressure, moyo wangu mie umelizia kwa nawe, tunapendana. Oh, wanifanye nwe msukure, hata nikifa sawa miukuzikwa na wewe, tunaendana. Oh, oh. Yalopita ni machungu, sasa mambo sawa, pengine sioni. Naomba ukapewa sa stresi za nini? Yako mizigo nipo radhi yote kuibeba, yeah. Iwe ni kifo sikuachi, mbele nitakupenda. Watabiri wa hali ya hewa wametabiri, mfano penzi letu hakuna, wanisitiri hata nikikosa wajua, na kuahidi, baby you know wrong my way, my way, you know wrong my way, my way, baby you know wrong my way, my way, you know wrong my way, my way, baby you know wrong my way, my way, you know wrong my way, my way. Yote nitaibeba. Je t'aime, ulukundo rwawe luibera, jua mwamvuli wangu ni wewe, ongeza real love hata usipoe, tuseme inatosha, mana kuwa mwamvuli wangu ni wewe. Yalopita ni machungu, sasa mambo sawa, pengine sioni. Naomba ukapewa sa stresi za nini? Yako mizigo nipo radhi yote kuibeba, yeah. Iwe ni kifo sikuachi, mbele nitakupenda. Watabiri wa hali ya hewa wametabiri, mfano penzi letu hakuna, wanisitiri hata nikikosa wajua, na kuahidi, baby you know wrong my way, my way, you know wrong my way, my way, baby you know wrong my way, my way, you know wrong my way, my way, baby you know wrong my way, my way, you know wrong my way, my way.
Umesikiliza track ya lizytone, ndio hii hapa inalia na jamani niko naye ndani ya 103.7 bwana, hongera sana, ngoma kali.
Ya, asante sana bro.
Ngoma kali sana mwanangu, ngoma kali alafu production yenyewe kali. Ya nani hii hapa mwanangu?
Ati hii product yamfanya producer Kecha.
Production ya nani hapa? Mkono wa nani? Kecha.
Yes.
Kecha wa Mbeya hivi.
Na yuko tuko naye boda pale.
Bwana Kecha, basi popote ulipo mwanangu, big time kwako kama unasikiliza show time hapa bwana. Nashindwa kujua kwamba yupi kafanya ngoma imekuwa kali kati ya producer Kecha ama wewe mwenyewe.
I say
Ilikuwaje katika kuitengeneza hii hapa?
hii project sasa hivi tumeshirikiana hii kazi. Nasema wote wote tumetisha.
Oye.
Tumetisha.
Msikilizaji, unaipa pia hii track ya asilimia ngapi? Unaweza ukatuambia kupitia nambari za studio. Pengine sasa issue nzima ya chupa vipi mzee?
Issue ya chupa ni kwamba soon hivi mazingira itakuwa tayari. Chupa ishafanyika, chupa tayari ishapigwa ila bado tu kuiachia.
Oye, kwa tayari unayo kwenye gere yako.
Yes.
Nakubali sana, hongera sana mzee wangu. Sasa una kipi pia cha kuambia Watanzania? Kama kuimba unajua, kama kupita na biti unajua, sauti unayo. Nini ambacho unaambia pia Watanzania ambao wanasikiliza show time hapa?
Kitu ambacho naomba ndugu zangu ni sapota kutoka kwenu enyi mashabiki wa mziki mzuri ambao mnapenda mziki mzuri, maana sisi wasanii bila nyie sio kitu. Sisi wasanii bila nyinyi mashabiki, wadau si kitu. Kwa hiyo tunategemea sana sapota yenu. Nitaenjoy kuona kuna wengi wao ambao watatokea kusapoti harakati yangu, kusapoti mziki wangu hivyo. Maana tukizungumzia kusapoti sio kusapoti kipesa labda. Ni moyo. Tunazungumzia support kwamba unaweza ukashare, ukaingia YouTube pale, ukashare kazi, huko na watu wengi wanakufahamu. So hivyo hivyo tunakuwa tunaenda. Yeah.
Oh yes, sasa rudia pia hii track watu wanaipataje chap chap. Sio mbaya ukirudia mzee.
Hii track, yeah, hii track,
Lakini pia sio mbaya ukiweza kutaja nambari zako za simu kwa ajili ya kuweza kushare link na vitu kama hivyo pia.
okay. Hii track inapatikana kwenye mitandao yote, ukiingia Audiomack, Boomplay, Spotify, pia YouTube hivyo. Ya, kwa namba yangu ya simu ambayo natumia ni 07 89 72 23 09.
Okay, tuzo za TMA umezifuatilia?
Tuzo za no, no, no.
TMA. Kwa nini sasa?
Hapana.
Tuzo za Tanzania Music Awards.
Hivyo vitu huwa vinakatisha tamaa sana. So mi kuna wakati vitajileta tu, vitakaa kwenye usawa, maana mi ni mtu ambaye naamini katika ile, mi ni mtu ambaye nitakuja nibadilishe historia. Yeah, nitakuja nibadilishe historia ya muziki wa Bongo.
Naweza kurudi pia katika mchongo mzima wa R&B mwanangu, kama kali sana. Nitaka niulize kwamba pengine ulituambia kwamba Ibra Nation unamkubali sana.
Yes. Yeah.
Sasa baada ya Ibra ndo wewe ama wewe ndo anafuatia Ibra?
Ni mimi kwanza. Yeah.
Kwa kibongo bongo nambari 1 wa R&B ni nani?
Lizytone.
Kutoka Maandishi Matatu Tunduma.
Yes.
Mtaona kuchukuliaje kule ambako unatoka?
Mtaa wana appreciate kazi, wana appreciate mazingira. Kwa nadhani hata hivi ninavyoongea wengi wao wako wananisikiliza.
Sema nao mwanangu.
Yeah, wanangu wa boda. Lizytone ni msanii wenu hapa. Nategemea support yenu aisee. Tunaenda kugeuza kibao sio muda.
Oye.
Yeah.
Lakini pia unaweza kutuambia wasanii wengi wa unakotoka wamekuwa ni wasanii ambao kimkoa Songwe kama ndo wasanii ambao wanajitafuta sana kutoka Tunduma.
Yes.
Yaani katika engo ya Tunduma ni wasanii ambao wanajitafuta sana ukilinganisha na Vao Mlo pia.
Yani
Kule Tunduma kuna kina Zax 5, kuna mshikaji wa Tunduma Power yule anawakilisha vyema sana.
yes.
Kuna kina Rap Machine, kuna kina Gerezani, kuna kina Almas, kuna kina Dinase.
Yes.
Hii ni kwamba ninyi mnawekeza sana ama inakuwaje? Maana ukitaja Vao unakuta pia wachache wachache sana na Mlo, yaani wachache.
Ni kwamba mziki siku zote upo kwenye kuwekeza. Kutegemea support kwenye mziki ya kwamba umfuate mtu. Aisee, watu wana kiburi. So sisi kama sisi tunajitoa. Tunajitoa ufahamu, pesa inatumika. Na waambia wasanii wangu wa Songwe ni kwamba tukiachana na mambo ya kuombaomba msaada ni kwamba cha kwanza tutafute pesa. Yeah, tutafute pesa. Pia mziki ili kuletea pesa inabidi uweke pesa.
Oye.
Yeah.
Basi fresh mwanangu, wana kibao unahitaji nambari yako kwa ajili ya kuweza kubadilishana mengi zaidi. Unaweza ukatajia nambari yako ya mtandaoni ama ya kawaida tu fresh.
Okay, namba yangu ni 07 89 72 23 09 mwisho.
Nenda nayo taratibu mzee wangu.
Okay, 07 89 72 23 09.
Baada ya My Way nini ambacho kinafuatia mzee wangu? Au baada ya video ya My Way nini ambacho kitafuata?
Ya, kuna project ambazo zipo ambazo zitaambatana na hiyo kazi ambayo niko na Joeboy. So manake muda ushaenda, ni mwezi wa 12 hivi mwanzoni kabisa hiyo kazi tunaiachia. Kwa hiyo nadhani kuna harakati kama mbili hivi, ngoma kama mbili ambazo zitatoka hapa katikati. Kwa ya, kuna ngoma ambayo inaitwa Naota.
Itaanza ipi?
Naota ya, na kuna nyingine hapa make hiyo ndo bado niko naitazamia. Kwa hiyo nadhani hiyo subirieni, sitowatajia hapo.
Oye, itakuwa ni exclusive hiyo.
Yes. Yes.
Sasa kuna baadhi pia mashabiki wameweza kuomba kusikiliza tena ngoma yako hapa ambayo inaitwa My Way kutoka kwako. Sasa tuweze kusikiliza pia, msikilizaji, endelea pia kudondosha komenti yako uweze kuniambia hii track unavyoiona. Bwana, unaipa asilimia ngapi katika 100? Ni 99, 89, 79 ama 19? Mimi naitwa Himidi, niko na mwanangu Lizytone, tunaendelea kupiga story, lakini pia niko na makameramani muda sio mrefu na kuletea majina yao uweze kuniambia ama uweze kujua tuko na kina nani pia. Tunarudia track mwanangu, alafu tuweze kujua tunafanyaje.
Yeah.
Bonge moja la dude ngoma, bonge moja la ngoma pia. Oya, kuna lugha naisikiliza huyu mwanangu, kibongo bongo kama hiji hivi, lugha gani?
Yeah, Jeteme.
Yeah.
Yeah. Jeteme ulukundo rwawe. Hiyo ina maana kwamba ninakupenda kama upendo wako hakuna, yani kama penzi lako hakuna.
Na
Yani ni wa kipekee, upendo wako ni wa kipekee. Luivera.
ni lugha kutokea wapi?
Hiyo ni lugha toka Rwanda. Hapo Jeteme, Jeteme ni Congo, hiyo Faransa. Yes, yeah. Ila hii nani Lukundo rwawe luivela. Hiyo ni Rwanda.
Hii umeitoa wapi? Uliandikiwa ama unajua tu?
Hapana, hapana. Hii mimi naongea. Mimi naongea.
Unaweza kuongea kuwapa hai wasikilizaji.
Hapana.
Basi fresh mwanangu, kwa kumaliza maliza pia una kipi cha kuweza kuambia Watanzania wanasongwe na Tunduma pia wanaosikiliza Showtime hapa?
Ya, naambia kwamba wanangu we, huu ni mwanzo. Na kuna vitu vinakuja. Moto unaenda kuwaka huko mbele sehemu. Tusichukulie kawaida, tusichukulie poa. Aminini kwamba mambo tunaenda kuyafanya ni makubwa. Watu wamekalili kwamba wafalme wa mziki wapo, lakini mimi hicho kitu naona wapo ndio, lakini ni kwa wakati huu, kuna wakati unakuja heshima inaenda kuwepo. Kwa support yenu wadau wa mziki mzuri, sisi ni watoto wa nyumbani. Siku moja napenda kuona Songwe yetu inatoa vipaji vya watu ambao wanakuwa na watu wakubwa, yani sio kuelezeka.
Hivi hapo kwenye wafalme Songwe Songwe, sasa hivi mfalme ni nani mwana?
Songwe.
Yeah.
Naweza nikazungumza mfalme Songwe wa mziki, mfalme wa mziki Songwe ni mimi, naanza mimi kwanza, wengine mtafuata.
Wa muziki. Yeah. Au sio?
Nikiisha nikifa pengine wengine mtafuata, ila huu ni mwanzo, nishasimamisha bendera yangu hivyo.
Oje?
Yes.
Nakubali sana, nakubali sana. Sasa msikilizaji, narudi kwa ajili ya kuweza kusign out na Mwamba muda sio mrefu kutokea sasa. Narudi naye, lakini pia endelea kudondosha pia maoni yako, tuweze kusikiliza track yake pia moja inaitwa Njoo, alafu tunakuja sio muda mrefu. Tuweze kusikiliza interview full kabisa kutoka kwa mwanetu Lizytone ndani ya 103.7. Big shout out kwa nangu pia kutoka pande za Vita hapa Vwawa. Mwanetu anaitwa Dumi, bila kusahau mwanetu Robi wakari kabisa hapa kushuti. Kama una sherehe, kama una kipaimara, kama una interview kama hivi pia unaweza ukamshtua akaanza kuja kushutia na kuweza kuedit fresh kabisa. Unaweza kumcheki pia kupitia nambari yake ambayo ni 06 22 37 36 mwisho ni 04. Adumi mbaya kabisa wa kamera na vitu kama hizo pia. Kwa kumaliza maliza mwanangu, sema kitu pia.
Yeah. Asanteni sana kwa kuwa mmesikiliza 103.7. Nawashukuru wote wadau wa muziki mzuri kwa kuwa mmeendelea kwa pamoja na sisi mpaka mwisho huu hapa. Nasema asante, asante.
Bwana tu na sign ama una sign out na track gani? Kuna Valentine, kuna Nitapata, kuna okay, basi ngoja tuweze kusikiza Nitapata.
Nitapata, nitapata, nitapata.
Alafu asante pia kwa kuja mwanangu, usiache kuja pia wakati mwingine tena.
Okay, asante.
Aminia sana Lizytone na Silent Cave na track yake Nitapata. Mimi naitwa Himid, narudi kwa ajili ya kuweza kuendeleza gurudumu la midundo nyumbani kupitia 103.7 VOO FM Radio.
Hivyo.
Yeah.
Fresh mwanangu.